Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Baba kwa ajili ya uaminifu wako, tunashukuru Baba kwa ajili ya uzima. Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajifunza katika kitabu cha Romans chapter number 8 verse 31. The book of Romans chapter number 8 verse 31. Nitasoma. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ukimtafuta Mungu, hakuna lolote ambalo litakuwa juu yako. Ukiwa na Mungu ndani yako, hakuna jambo lolote ambalo litakuwa juu yako. Aidha itakuwa ni mali, itakuwa ni kiafya, itakuwa ni magonjwa, itakuwa yani kitu chochote hakita, yani hutakuwa mgonjwa to an extent ya kuwa sasa hii haiwezekani. Hapana. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani ambaye atakuwa juu yetu? Sasa basi, usivunjike moyo na hali unayopitia. Usivunjike moyo na matatizo yanayokukumba. Usivunjike moyo. Ona, Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu. Je, mwenye kuvunjika moyo ni yule mtu mwenye ambaye yani anajishuku tu kila wakati, yani hajijui kama je, ako upande wa Mungu ama ako upande wa nani? Kwa sababu Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu hakuna jambo lolote. Wengine wako busy wanatafuta mali. Mtu anaona nikiwa na mali mambo mengi hayatanishika. Wengine wako busy wanatafuta lawyers, ndio kama kimeumana aweze kutetewa. Wengine wako busy wanatafuta, yani wako tu busy wanatafuta kuungwa mkono na marafiki ama na jamii. Lakini sikiza hivi, Mungu anatukwambia hivi, Mungu akiwa upande wetu ni nani? Jiulize sasa, ni nani ambaye atakuwa juu yetu? Mahadui zako watakuwa wakilia, wewe utakuwa uko juu tu. Kwa sababu gani? Hujategemea binadamu, hujategemea mtu yoyote, hujategemea jeshi, hujategemea madaktari, hujategemea marafiki wala nani. Wewe umemtegemea tu Mungu. Ndio maana hapa Biblia inakwambia hivi, Mungu akiwa upande wako, ama Mungu akiwa upande wetu. Wengine wako tu mahali wanasema hii maisha bila pesa itakuwa namna gani? Wacha nikwambie, haijasema pesa ikiwa upande wetu, hapana. Imesema Mungu akiwa upande wetu. Ndugu, unaweza ona mtu anatembea kwa njia ako na raha, anatembea tu, yaani hata ajali na hana hata shilingi 10 kwa mfuko, hana hata pesa yoyote kwa mfuko, lakini anatembea akiwa na raha. Kwa sababu gani? Yeye tegemeo lake ni Mungu. Hajaweka tegemeo kwa pesa, hajaweka tegemeo kwa kuwa ati sasa kikiumana nitafanya namna gani, na sina hata lawyer wa kunitetea, sina hata rafiki wa kunitetea, sina hata pengine ya mahali kwa kwenda hospitali ama nini, sina hata pesa kununua madawa. Hapana. Soma Warumi chapter number 8 verse 31. Inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Si magonjwa yatakuwa juu yako, hapana. Si mahadui watakuwa juu yako, hapana. Si ufukara utakuwa juu yako, hapana.
Bali ni Mungu. Kila kitu kitakuwa, yani kila kitu kitakuwa chini yako. Ni wewe ndio utakuwa unakitawala sasa. Mungu akiwa upande wako, hakuna chochote ambacho kitakutatiza, si kiafya, si magonjwa, yani si ati mpaka uanze kusema sasa nitafanya namna gani, huu ugonjwa ni kama unanifuata tu kila wakati. Hapana. Ona, Mungu akiwa upande wako, hakuna venye unaweza tatizwa na jambo lolote. Wengine watakuwa wanatarajia mwisho wako. Wengine wao watakuwa tu wako hapo wanaangalia, wacha tuone atafanya nao. Yaani mahadui wanaweza kujiunga mamilioni na mamilioni, ama the entire village wanakuongelea kuhusu wewe. Yaani wamekuwa wewe umekuwa, yani wanajiuliza huyo fulani sijui kama atatoboa, lakini chenye ambacho hawajui ni kuwa wao wanakuona peke yako. Chenye ambacho hawajui ni kuwa Mungu ako juu yako. Sasa wao watatarajia kuwa pengine wewe huo ndio utakuwa mwisho wako. Hata kikazi, watu wanaweza kuona wewe kazi yako hii inaenda kuisha. Chenye ambacho hawajui ni kuwa Mungu akiwa upande wako hakuna. Biblia inasema ni nani atakaye kuwa juu yetu kama Mungu ako upande wetu? Kama ni vita utapigwa, wao watajiunga pengine mamilioni na mamilioni, lakini wewe utatoka hapo ukiwa mshindi, ukiwa peke yako. Chenye ambacho hawajui wao, wanakuona peke yako, wanakuona huna lawyer, wanakuona huna mtetezi, lakini hawajui kuwa Mungu yuko ndani yako ama yuko upande wako. Wengine hawajasoma, lakini usione kutosoma kwako kuwa sasa mimi nitasikizwa na nani. Sikia, Mungu akiwa upande wako, hata watu ambao wako na wanaitwa maprofesa ama wenye ma PhD, hata kama hujasoma watakaa wakusikilize. Kwa sababu gani? Mungu akiwa upande wako hakuna. Usianze kusema mimi sijasoma. Usianze kusema sasa mimi hata sina qualification zozote. You don't need qualification. Huhitaji qualification zozote. Chenye ambacho unahitaji Mungu kukua upande wako. Mungu akiwa upande wako, wacha nikwambie ndugu, hakuna jambo lolote litakalo kushinda. Sasa jiulize, uko upande gani? Kitu tu moja ni ujiulize, uko upande gani? Maana Mungu akiwa upande wako, uhakika ni kuwa hakuna jambo litakalo kushinda, hakuna jambo lolote. Sasa jiulize ndugu yangu, wewe katika hiyo mienendo yako, Mungu ako upande wako kweli? Kwa sababu pia kuna wale ambao wanaona kuwa Mungu ako upande wao kimaneno, lakini kimatendo iko tofauti. Tofauti yake nini? Akitoka hapo, anatoka hapo anaenda kukaa na wengine hapo, masengenyo imeanza. Anatoka hapo anaenda kuanza kufitini. Anatoka hapo anaenda kuanza kuongea vitu zisizoeleweka. Ona, Mungu akiwa upande wako, hata matendo yako yatakutetea. Matendo yako ama usemi wako wenyewe utakutetea. Huhitaji lawyer, huhitaji mtu yoyote, huhitaji mtetezi. Hata katika mashindano yoyote ukitanguliza Mungu, katika mashindano yoyote ukiweka Mungu mbele yako, ama Mungu akiwa mbele yako, ama Mungu akiwa juu yako, wacha nikwambie, utatoka hapo ukiwa mshindi, mpaka watu waanze kusema huyu ametuibia, yule hapana, hapana, huyu kuna watu wamemback up. Hapana, ni kuwa kuna Mungu amemback up. Nyinyi mlikuwa mnaona tu umati wa watu, chenye ambacho mlikuwa mnaona, I mean chenye ambacho mlikuwa hamuoni, chenye ambacho kiko ndani yake.
Kwa sababu Biblia inatuambia Mungu akiwa upande wetu hatutasumbuliwa na lolote. Kwa hivyo niko hapa kukutia moyo ndugu yangu, usijione katika hiyo situation ukaona kuwa hapa mimi hii nimefika mwisho. Usijione katika hiyo hali ukaona hapa umefika mwisho. Hapana, ukimkubali Yesu Kristo, Mungu atakuwa ndani yako, na Mungu akikuwa ndani yako hakuna jambo lolote, hakuna jambo lolote litakalo kushinda. Sasa basi, jiweke upande wa Mungu, na kujiweka upande wa Mungu ni kumkubali Yesu Kristo. Kumkubali Yesu Kristo, hiyo ndio kujiweka upande wa Mungu. Sasa basi, nakwambia hivi, usitarajie marafiki, usitarajie majirani, usitarajie ati ukoo wenu, usitarajie sijui nani wa kwenu, ama lawyers, ama pengine utarajie ati kwa sababu mimi kuna mkubwa wa jeshi najuana na yeye, ama kuna mkubwa wa polisi najuana na yeye. Wachana na hizo vitu. Hata sisi wengine pia tunajuana na wale wakubwa zaidi, lakini Mungu ako upande wetu. Hatuangalii wale wakubwa, tunaangalia Mungu, kwa sababu yule mkubwa yeye pia ni binadamu. Sasa basi, Mungu akiwa upande wako, hakuna jambo lolote ambalo litakutatiza. Ndugu, nimesema mkubali Yesu Kristo leo hii, ndiyo Mungu akuwe upande wako. Na kumkubali Yesu Kristo si kumkubali tu kimaneno, hapana, hata kimatendo, hata kimienendo yako pia. Maneno yako, matendo yako yawe yanamdhihirisha Yesu Kristo ndani yako. Ndio pale unaambiwa Mungu akiwa upande wako hakuna yoyote ama hakuna lolote litakalo kushinda. Ona, usiseme sijasoma, usiseme si qualify, usiseme huu ugonjwa sijui ni wa ancestors ama ni wa kina nani, usiseme hiyo. Mungu akiwa upande wako hakuna litakalo kushinda, hakuna. Ona, niko hapa kukutia moyo. Usione kuwa hii kitu afya yangu inazoroteka tu, ni kwa kuwa hujakubali kuwa Mungu akuwe upande wako. Unakubali tu kimaneno ama kimdomo, baada ya hapo matendo yako yako tofauti ama fikra zako ziko tofauti, kwa sababu hata fikra zako zenyewe zinatakana kuwa zimsifu Mungu. Akili zako, fahamu zako zinatakana kuwa zimsifu Mungu. Lakini leo hii wengi wao tu wako na tu kuongea tu kimaneno kuwa mimi niko na Mungu, lakini matendo, ukitoka hapo mbele za watu anajisema kuwa yeye ako na Mungu, lakini akitoka hapo mambo yenye anayofanya ni tofauti kabisa, ni tofauti. Sasa wewe, najua unaniona wewe, naongea na wewe, ona, mkubali Yesu Kristo kikamilifu ili Mungu akuwe upande wako. Na Mungu akikuwa upande wako, nimesema mahadui badala wao wakucheke, wewe ndo utawacheka na wao wakilia. Ona, mtegemee Mungu, mkubali Yesu Kristo kiukamilifu, si eti nusunusu, kiukamilifu. Mkubali Yesu Kristo leo hii. Wacha tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Mungu, ukiwa upande wetu, hakuna lolote ambalo litatushinda. Mungu wa mbinguni, tunaomba uwe pamoja nasi Baba katika wale.